Wachezaji wetu wametoa jasho na damu, wamepambana, kila mmoja amekwenda kutimiza jukumu yake. Mwisho wa siku Simba tumepata point 3, ni jambo la kumshukuru.
Kiwango kwa ujumla cha klabu ya Simba ulivyokitazama hii leo kinawapa picha gani? Imani yenu inakuwaje kuelekea katika mechi zinazofuata?
Ni kiwango bora sana, kwa sababu Simba inafundishwa na mwalimu bora, lazima Simba iwe na kiwango bora. Mwalimu wa kwanza bora katika Afrika ni mwalimu Benchika ambaye anatoka katika upande wa vilabu. Unajua katika vilabu 810 yeye ni bora peke yake. Ukichukua vilabu vyote Mchafukoge, sijui kuna Jangwani, sijui kuna Kenya, sijui kuna wapi, mwalimu bora yuko Simba Sports, mwalimu Benchika. Na kila mmoja ameona ubora wa mwalimu, ukiachia ubora unaozungumzwa na waandishi wa habari, lakini kwenye picha watu wameenda kufanyaje? Kwa hiyo mimi nasema kwamba kiwango cha Simba ni bora, na ndio maana leo timu bora imekwenda kumfunga timu bora. Timu ya saba kwa ubora katika bara la Afrika imekwenda kuifunga timu ya pili kwa ubora kwenye bara la Afrika. Umeelewa? Kwa hiyo kiwango cha Simba, wana Simba wote wameridhika
Kabisa. Bana, mambo ni bulbul.
Mambo ni bul.
Nimeona hata mwitikio wa mashabiki pia nao wamekuwa wamepata imani katika kuelekea mechi zinazofuata.
Mambo
Pengine hii kwa kiwango hiki kinachoendelea hivi, Simba inapaswa kufanya nini zaidi ili kuhakikisha kwamba inafuzu katika hatua zinazofuata?
Kwanza niwapongeze mashabiki wa Simba, niwapongeze wanachama wa Simba, niwapongeze wakereketo wa Simba, wameonyesha ubora wao. Na siku zote niwaambieni waandishi, samahani katika hili kama nitawakosea, unapokwenda kuzungumzia mashabiki wa Simba, basi ongezea mashabiki bora kwenye bara la Afrika. Ni mashabiki ambao wanaojiweza, ni mashabiki ambao wanakuja kuishangilia timu yao kwa kipato ambacho walichokipambana nacho kuja kutoa. Simba sio ile timu mashabiki wao kama vile ngoma ya Kizaramo. Unajua mimi Mzaramo, nielewe vizuri, ni ngoma ya Kizaramo pekee duniani haina kadi kuingia. Unapotaka kuingia lazima uvae kijola tu. Si mnanielewa vizuri? Kwa hiyo unapozungumzia mashabiki wa Simba ni mashabiki bora, wamekuja kuonyesha ubora wao na wataendelea kuwa bora. Unapozungumzia Al Ahly na mashabiki, unapozungumzia AS Belouizdad na mashabiki, unakwenda kuizungumzia Berkane na mashabiki. Afrika nzima mashabiki wenye tunzo ni mashabiki wa Simba Sports.
Hata mtangazaji anajua.
Bwana, lakini wakati wewe unamaliza shughuli hii leo kujihakikishia nafasi kwa kukusanya pointi 5, mtani wako kesho yupo mzigoni dhidi ya Medeama akiwa na pointi zake ambazo yupo anashikilia mkia kabisa, nyewe umeshatoka. Wewe unaombea nini kesho?
Mungu alichopanga kuwapa wape, kama wafungwe basi wafungwe. Kwa sababu mimi siwezi kumlazimisha Mungu afanye kile kitu ambacho nilichokitaka yeye, Mungu ndo atakayeamua. Lakini inshallah mimi najua Mungu kesho kampenda wa leo, kesho simpende zaidi. Mungu leo aliyempenda kesho asimpende zaidi.
Kwa nini?
Chochote alichotaka kuwapa wape. Unajua brother, ngoja nikwambie, siku zote katika haya maisha kila mmoja na maisha yake. Huyu aliyeshinda leo kwa maana Simba Sports, haya ndo maisha yake katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na ndio maana Simba kwa bahati mbaya anakwenda kudraw ugenini, Yanga anafungwa goli 3 ugenini. Issue ya Simba inakuwa kubwa kuliko Yanga kufungwa, kwa sababu Simba sio mazoea yake kufanya kile ambacho alichokifanya. Simuona vizuri? Na mpaka sasa hivi Simba ikiharibu, mashabiki wa Simba wanaumia sana, kwa sababu haya sio maisha yao. Maisha ya Simba kuiona Simba inakwenda robo finali, maisha ya Simba target yao kwenda nusu finali.
Na mipango inaelekea kutimia.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, jambo jepesi hilo.
Katika mechi inayofuata sasa, kitu gani ambacho unakuja nacho kwa ajili ya kuambia mashabiki wa klabu ya Simba, lakini pia neno lako moja kwa Benchika, lakini pia Ayub Lakred golikipa huyu ambaye ameonekana kuibua kinara kabisa katika mchezo huu leo?
Kwanza niwaambie mashabiki wa Simba, mechi ya Simba na Wydad imekwisha, si ndio? Mwenyezi Mungu ametenda, tumekwenda kupata pointi 3. Tukitoka hapa kufika nyumbani, tukiamka kesho asubuhi, tuachane na mechi ambayo imefanyaje, imeshapita. Tunarudi katika ligi ya NBC, tuna kazi na KMC katika uwanja wa Uhuru. Waje kwa wingi, tuje kuisupport. Niwaambie mashabiki wa Simba maneno ya mjini, kama gari sasa limefanyaje?
Limewaka.
Sema mkitaka kuingia kesho Kisugu mvae jezi zao mzunguko.
Kuingia wapi?
Hakuna mtu ambaye anaweza kuja kushuhudia ngoma Kizaramo. Mara nyingi Wazaramo hatuvai viatu na timu wa vumbi, watu wanapata kuathirika. Hakuna mtu atakayeweza kuja kesho, na ndio maana umeona mashabiki wa hiyo timu mnazungumzia inacheza kesho, wamekuja kupata burudani. Burudani wameiona. Wameona burudani kuona wachezaji ambao muda mrefu Simba walikuwa hawajapewa nafasi, leo wamekwenda kupewa nafasi. Duchu ameunguruma kwa mara ya kwanza, anaandika record kwenye mashindano ya kimataifa, anakwenda kukutana na timu ya pili kwa ubora, anakwenda kutimiza majukumu yake. Si umeelewa vizuri? Sasa kesho nakuja kumwangalia, umwangalie nani? Niwaambie tu mashabiki wa Simba, niwaambie watu wa mpira watulie majumbani, waendelee na shughuli zao.
Onana ndo huyu ambaye mlishauriwa na Eto'o ama tumsubiri?
Onana ni mchezaji ambaye amesajiliwa na Simba, naamini walimuasesi. Kikubwa washabiki wa Simba wanahitaji kuvumilia. Kwenye football kuna kitu kinaitwa kuadapt mazingira. Kuna muda mwingine mazingira yanaweza kumtoa mtu kwenye nini? Kwenye leli. Lakini Onana anazidi kugame siku hadi siku, mwalimu amemwamini, leo amegeuka shujaa. Kikubwa tunampongeza sana. Sio Onana tu. Mwandishi mzungumzie Ayubu Lakred. Mzungumzie ndio goalkeeper ambaye ameandika historia kwenye Afrika akiwa na kikosi chake cha Morocco, amekwenda na timu ya taifa Katari. Leo Tanzania waandishi mlikuwa mnatuambia sio goalkeeper. Sio?
Sinyi wenyewe ndio mlisema wanapigiwa mbali.
Mnapigizana makelele wenyewe kwa wenyewe, upande wa pili wanasema amepigwa, wengine wanasema vipi, wengine katika mechi ya kwanza ile dhidi ya Power Dynamos.
Mlikuwa mnapigizana kwamba piga mbali himo.
Siku zote najua uandishi ni taaluma ambayo inajengwa kwa muda mchache na inabomoa kwa muda mchache. Mkiamua kujenga mnaweza nyinyi kujenga, na mkiamua mnaweza kufanyaje?
Bomoa. Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Imeambatana na mvua, hakuna shughuli imeharibika. Tumemwambia Mo Dewji, Mo Dewji, kazi yako moja tu, wewe kama mwekezaji, kama rais wa heshima, ni kutusajilia wachezaji na asante kwa kutuletea Benchika. Tunawaambia kama viongozi wetu, marufuku na hatutaki tusikie kwamba sisi tunalipiwa viingilio, na leo wametukosea sana kufanya viingilio vya shilingi 3,000.
Ndio.
Sisi tunatakiwa viingilio vyetu viwe vya hali ya juu. Yaani wale mshabiki wa Simba ni mshabiki anayekunywa Pilsner, Simba hii hapa. Mshabiki wa Simba ni mshabiki anayekunywa Windhoek, ni mshabiki ambaye anakunywa Heineken. Mshabiki wa Simba hawezi kumkuta anakunywa Double Kick. Lakini mshabiki wa Simba siku zote anakula biliani, yani minyamanyama, misapta sapta. Huwezi kumkuta mshabiki wa Simba anakula mishikaki ya mia mia pale, mishikaki ya mbwa.
Yanga anacheza kesho na Medeama hapa.
Yanga kesho, mimi naambia, mimi leo nilipoamka tu asubuhi, niliwekea status nikamwambia matokeo leo ni 2-0, ni 2-0 na yametokea hayo.
Medeama hapa.
Nawaambia kesho Yanga anafungwa goli 2-0. Yaani matokeo ya leo ndio matokeo ya kesho. Yaani ugonjwa aliokufa nao Wydad leo hapa ndio ugonjwa atakaokufa nao kesho Yanga. Navaa miwani.
Onana umepigaje hapo?
Kwanza navaa sio miwani, glass. Yes. Alafu kingine nawaambia siku zote, kila unayemuona hapa kwenye nchi yetu ya Tanzania ni mwana Simba Sports Club. Huko Yanga au huko Utopolo wameenda kuganga njaa tu. Kwa sababu hata huyo afisa wao, ilo grupu lao la maafisa habari, sio wanaitwa maafisa habari, wote wale, Privado yule ukimuona ni Simba Sports Club, Ali Kamwe Simba Sports Club, Garibu Simba Sports Club, Engineer Simba Sports Club, Jonas Mkude Simba Sports Club. Yani wote wale ni Simba. Na ukitaka kujua kama leo ni Simba, kama kuna mwanaume achanje damu yake afu atoe damu ya njano au ya kijani. Na niwaambie Yanga, nyinyi mna mwekezaji ambaye ndio kwanza mteke mteke, tapeli, anapitisha mizigo pale bandarini kwa utapeli. Sisi tuna kijana tajiri.